Siko kwa ajili ya kugawa hela. Mi nasaidia malengo, kusaidia shule, jenga mall kwa ajili ya biashara. Ni kazi kama hizo ndio naweza nikafanya kwa ajili ya kusaidia na pia kuwapa msaada labda mahindi kwa ajili ya chakula, lakini sina hela kugawa kwa watu. Lakini kwa mtazamo wao wanafikiri labda mimi naweza nikagawa hela, lakini si kweli. Kwa naona watu wanakuja kuchimba wanachukua mawe, na mimi nikasema wacha niige hao Watanzania wenzangu nione na mimi mawe yako wapi. Mawe ilikuwa sisi tukikuta machungani tunayatupa tu, hatujui hata bei inauzwa shilingi ngapi. Na hiyo ardhi sisi baba zetu tulikuwa tunachunga maeneo yale, lakini hatujui Tanzanite nini. Na sijaenda shule, mimi nimesoma la saba tu, lakini nakuaga na mambo wa kupenda shule. Lakini baba zetu zamani ukishamaliza tu la saba anamwambia nenda kachunge. Kwa hiyo nakuta mara nyingi mimi napenda shule, lakini sikuwa na baraka hiyo. Kipindi ya miaka 10 nimepambana, lakini kuna mara nyingine ilikuwa inatoka kidogo kidogo kidogo. Sasa hayo haiwezi kutangazwa kwa sababu ni mawe vidogo vidogo tu tulikuwa tunapata, lakini sasa hivi ndio tumekuja kupata mengi, na pia migodi yetu imeenda chini sana. Kwa hiyo unajua kadri ya Tanzania tunapokwenda chini na mwamba pia inazidi kutoa mawe makubwa kutokana na umbali. Yes, ni kazi ambayo ni nzito, ambayo inahitaji hela, inahitaji mtaji, ambayo ile kazi unakuta watu wengi tunashirikiana mara nyingi kuchukua hela kwa watu na wewe mwenyewe kujitolea mpaka ufike kwenye malengo. Ni kazi kubwa sana.